Naomba nichukue nafasi hii kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa uzima na haki ya kufika hapa leo. Basi nichukue nafasi hii na mimi nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Omar Salum Hamisi, Mheshimiwa Diwani kata ya Kindai. Nimefurahi kuona jinsi gani wanafunzi na wazazi wakiwa katika hali ya kufurahi na hali ya kutabasamu. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wahitimu wamehitimu vizuri, na katika risala wamewapongeza walimu, na kwenye mashairi wamewapongeza walimu. Yote ya yote wamefanya vizuri. Tunasubiri matokeo yao ili angalau matokeo yatakuwa dira yao katika hichi walichokifanya hapa, na nyinyi wazazi mmekiona. Kwa hiyo furaha lazima iwepo mtoto anapomaliza, lakini furaha itakuwepo zaidi utakaposikia mtoto wako amefaulu, itakuwa furaha zaidi na utaendelea kufurahi. Kwa hiyo mimi kama mgeni rasmi nitafurahi zaidi, yani nitafurahi kusikia wanafunzi wote wote wamefaulu. Katika risala nimeona kuna wanafunzi 135, wanafunzi wawili tu ambaye hawakuweza kufanya mtihani wa kuhitimu darasa la saba. Haiwezi kukosekana changamoto hiyo, kwa sababu kwanza niwapongeze walimu, idadi kubwa wameweza kufanya mtihani. Kwa hiyo inaonekana na walimu na wazazi tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nimeambiwa mwanafunzi mmoja alikuwa mgonjwa na mwingine amehama ameenda kijijini. Basi lakini kwa idadi iliyofanya kwa kweli natakiwa niwapongezeni sana. Nilikuwa napitia hapa na sinaona mashairi, naona ngoma, naona maigizo, wazazi mnaamka mnatunza. Kwa kweli mimi nimewapongeza wale walienda kutunza na wale ambao hawajaenda kutunza. Yale yote ambayo mmeona hapa, haya tunaelekezwa ni mafundisho ya watoto wetu ndani ya nyumba zetu, na tunaelekezwa tuwalee kwa staili hiyo. Kwa hiyo kila mzazi ataona kile kilichotokea hapa mbele, atajitathmini nyumbani kwake kwamba je, mtoto wangu yale maigizo alikuwa anayafanya, je, tunayafanya? Kwa hiyo tusichukulie tu kwamba yale yalikuwa yakitolewa hapa ni vitu ambavyo havipo ndani ya majumba yetu. Vitu vyote vilikuwa vikifanywa hapa kwenye majumba yetu vipo. Kwa hiyo tuyachukue yale mazuri na tuyachukue yale mafundisho, twende tukahakikishe basi tunayatimiza, kwa sababu tumeelekezwa kwamba haya ni mafundisho, na haya mafundisho sio mwanafunzi ameyatoa, haya ni walimu wametoa kutupa somo ili tunapokwenda majumbani tujue kwamba hili ni mtihani tumepewa. Kama mtoto wako unaona bado yupo anasoma na unaona ana tabia ambazo zimeonyeshwa hapa, basi ni kuhakikisha haya unayasimamia ili angalau yaendane na maadili ambayo tumefundishwa na wazazi wetu.